Mimi nataka niongelee hii swala ya nani? Ya mapolisi. Mimi nataka niambie watu wenye wanatetea mapolisi wajaishikwa. Mimi nataka niambie alikuwa anaitwa Kevin. Bwana Kevin, umefanya jambo la maana.
Hey, Njoroge.
Kwa sababu ingekuwa mwananchi ndio polisi amepiga.
Hey.
Sasa tuseme example, huyo polisi angekuwa amepiga huyo kijana, hakuna hatua yenye wangechukulia huyo polisi. Sasa mimi nataka niambie Kevin Njoroge, umefanya jambo la maana sana. Ukienda kwa jela unapata polisi anapiga kijana hadi anabebwa kwa wheelbarrow na kijana amefungwa. Badala kijana akifanya makosa kwa jela, kijana aitwe, aambiwe nini amefanya mbaya, lakini wanapiga kijana ndio wanamsukuma na wheelbarrow, hawezi tembea na wanamweka kwa nini, kwa cell. Sasa mimi nataka niambie maaskari, nyinyi wakati mnapiganga watu hapa, hakuna mwenye anatutetea. Sasa nyinyi mmepigwa, mnatetewa. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, hii serikali yako, huyo kijana anataka justice. Huyo kijana ukiona huyo jamaa amepiga askari, huyo askari ali approach huyo jamaa vibaya.
Wa miaka 19.
Na mimi nataka niambie askari, wewe na huyo Kevin, nani alienda training mwenye anafaa apige mwingine? Which means wewe hauna nguvu. Huyo kijana wewe unafaa utolewe kwa hiyo kazi, Kevin apatiwe hiyo kazi.
Mtu wa traffic.
Wewe hujui kazi yako. Sasa mimi nataka niambie maskari wa traffic, bado mjapigwa. Hiyo ni kionjo.
Na bado, na bado.
Kwa sababu nyinyi mnakuja hapa. Nataka niulize maaskari popote mko. Wakati walipiga Pendo na rungu, huyo askari alishikwa.
Hakushika.
Pendo alikuwa anaenda maandamano. Wakati waliua hapa Derrick, huyo askari alishikwa. Derrick alikuwa anaenda maandamano. Derrick alikuwa anaenda kuuza ice. Sasa mimi nataka niambie maaskari, mtapigwa ndio kwa sababu nyinyi unapata watoto maaskari wana hata vichwa hawezi soma kwa sababu mmelaniwa.
Pigwe. Wamelaaniwa.
Unapata huyo kijana maybe ako amebeba hana pesa, mnamuomba hongo, alafu mnakuja mnachukua kama anawaambia hana hongo, alafu mnakuja mnaanza kumpiga.
Mnamtoa kwa gari.
Sasa mimi nataka niambie maaskari mtapigwa, na hata mkikuja hapa sisi tutawapiga kwa sababu nyinyi hamuna akili.
Hai. Hata utampiga na askari.
Mimi askari siwezi ogopa askari. Kwanza wao wanavaa, mimi waliniweka kwa Subaru na hakuna kitu nimewafanyia.
Piga yeye. Ndio hii Subaru.
Naingizwa kwa Subaru wananipiga bure, hakuna kitu nimefanya. Alafu wananiambia nimeiba. Hapa Jacaranda kuna kitu mtu anaweza iba?
Hakuna.
Nataka niambie maaskari, mnafaa mkuwe na akili.
Ndio hapa.
Na nikiongelea mambo ya Waluya, ati Waluya na Wajaluo nani wako kwa serikali?
Na tena mpige.
Eh? Nataka niambie Waluya. Waluya wako kwa government la hakuna kitu wanafanyia Waluya. Sasa mimi nataka niambie Waluya, bwana, nyinyi mko kwa government na hakuna kitu mnafanyia watu wenyu. Mambo yenyu mnaangalia tumbo yenyu, amuangalie venye wananchi wanafaa wasaidiwe. Sasa Waluya mnafaa mstyle up. Kazi yenyu ni kutaka mshahara nonono mkifuata Ruto na hakuna kazi yenye mnafanya.
Na watu wa tumbo.
Sasa mimi nataka niambie viongozi wa Luya, mnafaa mkae chini msikizane, kwa sababu nyinyi Wetangula anaongea hii, Ruto anaongea hii, nani anaongea hii, Mudavadi huyo atumbo kubwa anaitwa nani? Atwoli anaongea hii. Sasa mimi nataka niambie nyinyi, mwache kupeleka Waluya, mwache kupeleka tumbo yenu kwa government, mwende mfanyie Waluya kazi.
Tumbo grat. Huyo ni tumbo grat.
Ndio unapata Waluya wetu wanateseka, wana kazi na wamesoma hapa na hakuna kitu mnasaidia na Waluya. Sisi ndio Wajaluo hatuko kwa government, lakini maendeleo sasa hivi imeenda Nyanza. Ukienda Homa Bay sasa hivi imeng'ara. Homa Bay inakaa kama Kisumu. Wewe enda Bumala ama Busia uone vile inakaa.
We.
Busia inakaa kama boma la mtu. Boma hata Busia haijaendelea. Sasa mimi nataka niambie Waluya, mwache kupeleka tumbo zenyu kwa William Samoei Ruto, fanyieni watu kazi.
Unaniangalia?
Na kama mwezi fanyia watu kazi, tutawatoa kwa hiyo vitu na mbio.
Otuoma aende.
Otuoma kwanza wewe. Wewe hakuna kitu unafanyia watu. Kwako ndio kumeharibika kushinda kwa watu wote.
Otuoma go. Yes.
Alafu huyu Mbukusi mwenye ni speaker.
Hey.
Yeye ni speaker na kuna hata Mluya yote shashika hapa, aenda afanye kazi, aenda tu afagie State House.
Wetangula. Ashindwe. Mwambie tawe.
Uwezi. Sasa sisi hatutaki mambo yako tu. Sisi mtu tunatambua ni huyu jamaa anaitwa anatembea, tunatambua. Huyo ndiye atakuja kuweka Waluya pamoja.
Tawe. Tawe. Wetangula tawe.
Na Waluya wamebaki waone bure.
Yeah. Bebe?
Hakuna kitu wanafanyia watu.
Musalia
Sasa nataka niambie, anatembea, shika Waluya wote uweke pamoja.
Oparanya tawe. Yeah.
Kujusanya wakina Deno hapa, wakina sijui wakina Wanjala, uweke pamoja kwa sababu wao Waluya wako pamoja.
Hata Wanjala. Mbunge wa Budalangi. Hata mbunge wa Budalangi.
Sasa nataka niambie Waluya, nyinyi mfuate anatembea ndio kiongozi anaweza wafanyia maendeleo.
Wanjala.
Wao wenye wamebaki, Magionge, wao ni bure.
Ambia Sawa. We,